Nimeambiwa katika marehemu wanahabari hawa wako wanaowadai waajiri wao. Sasa waajiri, nisikilizeni, leseni zenu ninazo mimi. Natoa siku 7, kakope, kauze mali, kafanye lolote. Kama kuna mwanahabari aliyefariki kwenye ajali hii anakudai mwajiri, hakikisha umelipa na umeripoti kulipwa huko kwa mkuu wa mkoa wa Mwanza. Mkuu wa mkoa baada ya siku 7 ripoti kwangu, niambie ambaye hajalipa tushughulike naye. Kutolipa haki za watu ni kuvunja sheria. Umemwajiri ili umlipe. Inawezekana umepitia hali ngumu, lakini hiyo ya hali ngumu tutazungumza baadaye kwa hawa ambao wako hai. Hawa marehemu siku 7 kuanzia leo, kama kuna mtu hakulipwa haki zake, familia yake ilipwe, na ukishalipa peleka ushahidi kwa mkuu wa mkoa kwamba umemlipa. Halafu haya mengine tutashughulika nayo baadaye.
Na niwaombe watendaji wote tuwatunze waandishi wa habari, tuwe pamoja nao, kwa sababu kwenye misiba ya waandishi wa habari pia na watumishi wa serikali nao wamo, inatukumba yote. Kwa nawaomba, kwa changamoto mbalimbali wanazozipitia, tunaweza tukapunguza makali ya maisha yao kwa nafasi kadiri Mungu atakavyotuwezesha. Niwaombe wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wenye viti wa halmashauri, tunapokuwa na waandishi wa habari tukumbuke nao wana changamoto, lakini Mungu atupe neema za kuwawezesha pale ambapo inawezekana, na mara nyingi inawezekana, ili kutimiza majukumu yao. Tuwe pamoja.
Ni watumishi waliofurahia kazi zao na walikuwa bado vijana wenye ndoto kubwa maishani. Ajali imekatisha maisha yao, imekatisha ndoto zao. Kwetu sisi ni huzuni kubwa sana. Wamekufa wakiwa kazini, ni wazalendo wa kweli, na mkoa tutaenzi mchango wao.
Kazi wanaofanya waandishi wa habari ni kazi takatifu, kwa sababu wanawafikishia habari watu, habari ya matumaini, habari ya maendeleo, habari ya haki zao, habari ya majukumu yao mbalimbali ambayo yanawahusu wanadamu na maendeleo yao. Kazi ya waandishi ni kutetea haki za watu na kufichua pale ambapo haki za wanadamu hazitendeki vizuri. Haki ikiwepo kupata haki ya elimu, maji, maendeleo ya elimu ambayo mkuu wetu wa mkoa alikuwa anaenda kuzindua vitu mbalimbali huko ambazo ni haki za wananchi ambazo zilipaswa kuripotiwa sehemu mbalimbali.
Tunapochukua waandishi kusafiri nao, tutafute namna njia fulani ya kuhakikisha usalama wao. Na hii